Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, Champez number 1, amemkamia kweli kweli Mkenya Rayton Okwiri baada ya kumtumia ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema zimebaki siku chache za kuelekea kwenye sikukuu ya taifa Septemba 29, ambayo ndio siku ya pambano lake dhidi ya Mkenya huyu Okwiri. Nikinukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambacho watu wameona kama ni salamu kwenda kwa Okwiri pale Nairobi nchini Kenya. Hassan Mwakinyo ameandika anasema bado siku chache tu kukaribia sikukuu ya taifa Septemba 29. Nafikiri hii kwangu mimi nitaonyesha maana halisi ya nani Colorado King, full guard vigogo stand za pilau. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, wadau wakawa wametafsiri kama ahadi ambayo anawapa kwamba atafanya vizuri siku hiyo kwenye pambano lake na kumtaka aweze kujiandaa kwa uzuri ili aweze kutimiza ahadi yake na kuipeperusha vizuri bendera ya taifa la Tanzania. Kama anavyofahamu Hassan Mwakinyo, yeye anatarajia kupanda ulingoni Septemba 29 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Rayton Okwiri, raia kutoka pale Nairobi nchini Kenya, pambano ambalo litapigwa Bongo Plus Dar es Salaam, pambano ambalo limeandaliwa na Puff Promotion. Nikusomee baadhi ya comment za watu ambazo waliweza kuandika wakiwa na ashiria ya kutaka kuona kitu kizuri kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Mmoja akasema the waiting is over champion, go and show them kwa uwezo R utafanikiwa. Ni comment kutoka kwake Prince Charles, akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Lakini pia akajitokeza mwingine akasema huu mkanda apewe kabla ya fight, maana anaenda kuua mtu. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo Platinum News kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Hassan Mwakinyo baada ya kuandika ujumbe kama huo. Mwingine akajitokeza anaitwa Ngotere 255 akasema nakubali champion, it is your time bro. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Big Boss Mwakinyo, kwa nini ni Colorado King na Colorado King huwa wanakuwa wa namna gani? Navyofahamu mimi kwa uelewa wangu kadhaa kwamba Macolorado ni watu kutoka Marekani. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Mapesa Omar naye akawa amejitokeza akasema Mungu atafanya wepesi inshallah, kwani hakuna kazi rahisi kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Tutampiga mapema tu na watu ambao wanategemea kuona Hassan Mwakinyo atapoteza imekula wachuya. Akawa ameweza kuandika Oscar comment yake kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Naam, Colorado King, it is final countdown. Taifa litasimama sana siku hiyo, naamini mambo yatakuwa vizuri. Yes, mwingine akawa ameandika ujumbe anasema tunakubali na tunaamini ya kwamba utafanya vizuri, lakini swali langu ni kwamba je, pambano lako kiingilio kikoje? Tuambie Champez. Akawa ameweza kuacha swali kama hili. Swali kama hili acha mimi nilijibu kwa sababu nalifahamu na kile ambacho kinaendelea na taarifa kutoka kwa waandaaji wa pambano hili. Nazungumzia Puff Promotion, wao wameweza kuweka wazi viingilio kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Ngoja nikusomee ili uweze kujisearch na kujiandaa kwa uzuri kuona kwamba siku hiyo wewe utaingia VIP au VVIP au utakuwa kwenye mzunguko wa kawaida. Taarifa ni kwamba kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Puff Promotion Company Limited, wao wameshaweka wazi viingilio vya pambano la kimataifa la kuwania mkanda wa ubingwa wa mabara IBA kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Mkenya Rayton Okwiri ambalo watakuwa wanapigana kwenye uzani wa mido. Viingilio vipo kama ifuatavyo. Kiingilio cha chini, yani cha kawaida, ni shilingi 10,000 za Kitanzania. Wakati huo VIP utaingia kwa shilingi 20,000, huku VVIP wao wataingia kwa kiasi cha shilingi 50,000. Hivi ndio viingilio ambavyo wameviweka Puff Promotion kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo. Pambano litapigwa Septemba 29 mwaka huu pale pale Bongo Plaza, Dar es Salaam. Tutawashuhudia wakali kibao wakimsindikiza Hassan Mwakinyo usiku huo. Yuko Said Chino ambaye amepewa nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Yobe Kamnyonya, bondia huyu kutoka pale nchini Malawi. Wakati huo utamshuhudia Shabani Kaoneka naye akipanda ulingoni dhidi ya Isaac Mwaifan. Kutakuwa kuna pambano la wanadada, namzungumzia Halima Vunjabei yeye ambaye amepata nafasi ya kukiwasha dhidi ya Halima Bandora. Pius Mpenda naye ana kibarua kigumu cha kuweza kumkabili Jacob Maganga, na listi nyingine itaendelea kukushushia hapa hapa ili uweze kufahamu nini kitatokea usiku wa Hassan Mwakinyo Septemba 29 mwaka 2023. Pambano litakuwa live pia kupitia Azam TV kwa wale ambao hawatabahatika kufika Ubungo Plaza Dar es Salaam kama sisi wengine. Burudani ya Hassan Mwakinyo itakufuata popote pale ulipo. Yes, Hassan Mwakinyo anaingia kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kuweza kucheza jumla ya mapambano 24, wakati huo akiwa ameshinda 21, amepoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Hassan Mwakinyo anaingia kwenye hili pambano akiwa nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania kati ya mabondia 32 kwenye division ya Super Welter, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 103 kati ya mabondia 1907. Mpaka hivi sasa Hassan Mwakinyo ana jumla ya raundi 26 akiwa na ushindi wa KOs asilimia 66.67. Kari yake ya boxing akiwa ameanza mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2023 anaendelea kuzichapa. Anaingia kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye pambano lake la kwanza, kwenye pambano lake dhidi ya Kuvesa Katembo, pambano ambalo alicheza mwezi wa 4 tarehe 23 pale makao makuu ya taifa la Tanzania, nazungumzia Dodoma. Wakati huo pambano hili dhidi ya Okwiri linaingia kwenye rekodi kama pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023. Hassan Mwakinyo mwaka 2022 ana rekodi ya kucheza pambano moja pekee, lile ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Liam Smith, pambano ambalo alicheza nchini Uingereza. Kwenye hili pambano aliweza kupoteza raundi ya 4 kwa kupigwa technical knockout. Lakini pia pale pale nchini Uingereza ana rekodi nzuri ya kuweza kumtandika Sam Eggington, pambano ambalo alicheza mwaka 2018. Kwenye pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Kwenye haya mapambano matatu ambayo alipoteza Hassan Mwakinyo, alipoteza mwaka 2016 dhidi ya Shabani Kaoneka, pambano ambalo alipoteza kwa kupigwa KO, lakini pia akaja kupoteza pambano lake dhidi ya Lendrush Akopian mwaka 2017, na pambano lingine ambalo amepoteza ni hili dhidi ya Liam Smith kwa kupigwa technical knockout. Anaenda kukutana na Rayton Okwiri, bondia huyu kutoka pale Kenya, bondia ambaye alikuwa na shauku kubwa ya kucheza na Hassan Mwakinyo, huku ikitafsiriwa kwamba anatimiza ndoto yake ya kutamani kucheza na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Hassan Mwakinyo anasema anarudi kwa kishindo, lakini Okwiri naye anatamani kutengeneza rekodi ya kumchapa Hassan Mwakinyo. Wewe unadhani nani atashinda hii vita ambayo italindima pale Ubungo Plaza Dar es Salaam tarehe 29 Septemba mwaka huu? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.